Kila mtu ana mawazo yake, hatuwezi kuzungumzia mawazo ya individual. Sisi tunajua timu inafanya vizuri, iko nafasi ya pili kwenye ligi, tunatafuta matokeo mazuri na tumekuja hapa Dodoma kutafuta point tatu.
Mbio za ubingwa bado timu ya Yanga ipo katika nafasi gani kwenye mbio za ubingwa?
Tuko nafasi ya pili. Kwa kama kuna chance yoyote sisi tunaangalia game ambayo iko mbele yetu. Ubingwa haupatikani bila point tatu ambazo ziko mbele. Kwa hiyo tunaanza na point tatu ambazo ziko mbele yetu dhidi ya JKT Tanzania.
Mko Dodoma kwa ajili ya mchezo na JKT. Taarifa ya timu, kuna mchezaji yeyote ambaye yupo kwenye majeruhi hadi
Kuna a number of players ambao wako injured. Nafikiri technical bench watakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuwatolea taarifa, na kuna wachezaji ambao pia hawajasafiri na timu kutokana na sababu kadhaa, dharura za kifamilia, afya. Kwa hiyo lakini kwa ufupi timu imekuja na wachezaji 24 na watakuwa hapa katika maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya JKT siku ya kesho kwenye uwanja wa Jamhuri, lakini baada ya hapo tutakuwa tuna safari ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mwadui katika mashindano ya FA.
Wabunge wameonekana kuwa na kuisupport sana, tumeona makofi mlioyapata, lakini pia wananchi bado wameendelea kuwaunga mkono. Zungumza nao hasa kuwaita kwenye mchezo wa kesho, lakini kuwapa moyo kuelekea
Tunashukuru kwanza kwa mapokezi makubwa, maandalizi ya waheshimiwa wabunge ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga kwa mwaliko wao kutuleta hapa katika bunge hili tukufu la Tanzania, lakini pia kupata nafasi ya kushiriki katika vikao hivi vya bunge. Tunashukuru sana, lakini pia tumetoa fursa kwa vijana wetu kuja kuliona bunge. Kuna baadhi ya wachezaji ni foreigners wamepata nafasi, mwalimu wetu amepata nafasi ya kuhudhuria bunge hili takatifu. Kwa hilo kwanza tunawashukuru sana Mheshimiwa Mavunde na wabunge wote wa Yanga, Mheshimiwa Gulamali na wengineo, kakaangu Abbas Tarimba na viongozi wengine. Lakini zaidi ya hapo tumekuja Dodoma kwa ajili ya mechi rasmi dhidi ya JKT. Tunawaomba wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga waliokuwa Dodoma, mji mkuu wetu, pamoja na miji ya jirani, waje washereke na sisi katika mchezo wa kesho, na mimi utakuwa mchezo mzuri na utakaowafurahisha.
Timu mpaka sasa ipo vizuri, tunashukuru tumeweza kufika salama salimini, mapokezi ni mazuri. Kama wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tumejiandaa kesho tuweze kupata pointi tatu, maana mchezo wa kesho ni muhimu zaidi kuliko mchezo wote mingine.
Nawaahidi nini mashabiki na wapenzi wa Yanga?
Tunachoahidi kesho waje kwa wingi kushangilia timu yao. Imekuja hapa sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, basi tumekuja kwa ajili ya kupata pointi tatu. Hakuna sare yoyote wala za kupoteza mchezo, kupata pointi tatu basi.
Tumepokelewa bungeni, tumeona wabunge wamepokea kwa makofi mengi na makubwa. Hili kwenu linawapa motisha na linawajenga kiasi gani katika michezo inayofuata?
Mpaka sasa imejenga vizuri kwamba timu bado inapendwa na watu wana hamasa na timu, na sisi kama wachezaji bado tunapigania timu iweze kupata pointi tatu na tuweze kuchukua ubingwa msimu huu. Bado hajakata tamaa mpaka sasa hivi.
Kila la heri.
Asante sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 55.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.